Kuna mtu ambaye tulikuwa tunalumbana naye kwenye biashara, ukatuambia tuuze mauzo ya wiki nzima tuletee.
Ehe. Ehe. Mimi nimekuambia hivyo.
Ndio, ndio kwenye biashara, yaani anatumia ushirikina.
Mlikuwa mnalumbana. Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa ukatuambia tuuze mauzo ya siku wiki nzima,
Nikamwambia mkauze mauzo ya wiki nzima.
ndio tukakuletea hiyo hela, ukachukua ukaingia nayo madhabahuni, ukafanya maombi, ukaturudishia.
Ehe. Sijachukua leo.
Hapana.
Nimeshika tu nikaingia nayo kwenye madhabahu, nikarudi nayo.
Ndio, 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 nimepata mamilioni ya hela.
Nikarudisha kwenu. Nini kimetokea? Hebu ongeza makofi shout. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi namtukuza.
Ametenda mema.
Na yule mtu ambaye alikuwa anashindana na nyinyi, amefikia wapi?
Sasa hivi kama vile amechanganyikiwa, yaani anatembea mwenyewe barabarani.
Hivi mke wako yuko wapi? Yuko kazini. Na kweli sasa hivi unashika hela haswa. Ehe, baba ulikuja na wewe.
Ndio baba.
Naona kweli unateleza mzee. Ulikuja na wewe nikakwambiaje?
Mimi sina mengi ya kusema, ni kwamba kweli dunia imeinama mbele yangu.
Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji.
Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Roho.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Baba, umesema dunia imeinama mbele yako. Unamaanisha nini?
Mafanikio naanza kutoka kawaida sasa.
Kwanza ulifika mahali nilimwona mtoka akiwa kanisani. Nikamwambia naona moja mbili tatu, msaidie mbele ya watu.
Ni kweli.
Moja mbili tatu ambaye kinaendelea.
Ndio baba. Ndio.
Na mke wake alikuwa amevamiwa kwa jambo fulani sio taji hapa.
Ndio.
Hapa tuko mbele ya watu wa dunia eh.
Ndio baba. Ndio.
Kwa hiyo baadaye nikamwambia kupigia simu.
Ni kweli.
Ukapigiwa simu ukiwa kazini.
Ndio.
Na hali ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya mpaka nauli ya kuja tu yenyewe ilikuwa ni ngumu.
Kuja tu yenyewe ni ngumu.
Ilikuwa ni ngumu.
Nikamwambia mwite mzee.
Ndio.
Mkaja pale madhabahuni.
Ndio baba.
Nikakwambiaje? Kalete nini?
Ni maji tu uliwaambia, tuambie ondokeni basi.
Ondokeni. Mkaondoka.
Tukaona
Nikakwambia kuanzia leo utaanza kuona neema.
kuona neema. Ndio.
Neema.
Neema kabisa kubwa hasa.
Neema. Neema ni nini? Eti ni pesa au ni nini? Huyu anayeongea, I am telling you, alifika mahali mpaka amekata tamaa. Maisha ni mabovu. Mke wake naye akawa na kichwa kikubwa. Na unajua wanaume, kama una hela, kimbia nyumba. Haki ya Mungu na kwa yule mwanamke hakupendi. Kama una hela, upendo hata mwa. Mwanaume ni hela. Aye, unacheza na hii umeni. Hebu mguse mwanaume ulioko naye, mwambie mwanaume ni hela. Wanaume jamani, Mungu atusaidie wanaume. Kutafuta mke unatafuta wewe, hakutafuti yeye. Kujenga unajenga wewe, hajengi yeye. Kuhangaika kulea watoto, ndio maana ukizaa mtoto lazima umfananie baba, maana baba anatoka kulipa kodi ya nyumba. Sasa unafikiri kama usipolipa kodi ya nyumba unafikiri mtoto atakufanania? Ile nyumba tu kuishi unalipa ni kodi tayari. Kuleta chakula ni kodi. Ukiona tu mtu akufanania leo ulipi kodi. Sema fire!
Fire!
Wanaume weka mikono yake Mungu naombea wanaume mlio na hela. Heshima ya mwanaume nini?
Pesa.
Pochi.
Yes.
Huyu jamaa nampenda sana. Ni shujaa, anapambana. Mafanikio sasa hivi yako. Hata swali. So yani hata usiposema. Hata usiposema nimebarikiwa.